Zuchu hawezi kuolewa bwana. Tushasema sana. Zuchu hawezi kuolewa, na Zuchu angekuwa anaweza kuolewa Diamond angeshamuoa yule binti. Na umeona kabisa kuna comment ndiona mama Zuchu ambayo Romy Jones alikuwa amemtania Zuchu, nikaona kabisa mama kaandika kwa feeling. Unajua mama alishasema nilikuwa namuomba Diamond miaka 4 amsaidie mwanangu. Ndio amemsaidia mpaka huko anamchezea tena. Ina maana mama mwenyewe sasa hivi hafurahii na yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Whozu, Tunda na hawa watu bwana, mimi kwa Wema, mimi Wema namuonea huruma kwa sababu ndo binti ambaye alitakiwa awe na mafanikio. Sasa hivi tusimuite binti kwa sababu alitakiwa awe hata mama. Lakini Mwenyezi Mungu hajabariki hilo. Sasa tulitamani kuona Wema ndo msanii wa kike mwenye mafanikio zaidi ya kina Irene Uwoya, zaidi ya wasanii wote wa kike. Lakini sasa hivi yeye ndo hali yake ndo mbaya. Ukimwangalia Whozu na Tunda wanaendana same age, yani ni watu ambao kweli wanastahili kuzaa, wanastahili kuwa na watoto. Lakini wamekuja kunywa, yani ni vitu vya ajabu. Unajua mwanaume akiwa kwenye ndoa anachukuliwa na mchepuko ambao ni mdogo. Huwezi ukamkuta mwanaume kwenye ndoa eti kachukuliwa na jimama huko nje. Hapana. Sasa tumeshangaa kwa Wema kwenda kuingia kwenye ile penzi la wale wawili na kumchukua mwanaume kabisa kujitapa chibaba, chimama wangu. Yani vitu vya aibu sana. Za chini chini nimesikia Wema mjamzito wa miezi 2. Hayo ni ya chini chini kwa sababu nakumbuka tushaambiwa Wema mjamzito afu Wema katapika matembele. Ile andika gazeti moja, Wema katapika matembele, ukasema jamani ujauzito na matembele wapi na wapi? Kwa hiyo mimi nikisikia story ya Wema yoyote sasa hivi mimi siamini 100% mpaka nione kabisa. Mimba haijifichi bwana. Ikifika miezi 7 tutaona, miezi 8 tutaona, lakini penzi la Whozu na Wema mimi sijalibariki.